Lakini mbali na hayo ni kwamba mzozo unanukia baina ya serikali ya kaunti, wawekezaji wa hoteli ya kitalii na wahudumu wa fuo za bahari katika eneo la Bofa, kaunti ya Kilifi, kuhusu ujenzi wa vibanda vya biashara katika fuo hizo.
Ni hatua ambayo imevutia hisia kali miongoni mwa viongozi wa kaunti ambao sasa wanatishia kuwasilisha mswada bungeni, katika bunge ya Kilifi kubadilisha eneo hilo kuwa la biashara.
Naam, wanataka biashara ziwe za kawaida badala ya hoteli pekee na makazi ya kibinafsi. Zomolo Wanja na maelezo zaidi.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo mzozo mkali unanukia baina ya serikali ya kitaifa, wahudumu wa fuo za bahari ya Hindi sambamba na wale wa sekta ya utalii kwa madai kwamba kuna ujenzi haramu ambao unaendelea katika fuo za Bofa kule kaunti ya Kilifi.
Kulikuwa kuna mvutano mvutano. Hata mkikumbuka pia mkiangalia gazeti ya Jumapili iliyopita, kulikuwa kuna maandishi pale kuwa watu wa Mada Hotels na among stakeholders walikuwa wanalalamika kuwa ati kuna vibanda vinajengwa kule chini illegal. And I was saying no to that because hiyo Mada Hotels yenyewe tuiangalia Kilifi Bay wamejenga majini kabisa, na kama vijana wanajenga these eco bandas. Yes, ignorance is no excuse, eh? Lakini ziko njia kama viongozi tunaweza wa guide tukawaambia fata njia ABCD so that you are along, you are within the law. Lakini sasa kivyangu mimi niliona ile njia ambayo walikuwa wanachukua, especially the stakeholders, walikuwa wanataka kugandamiza kijana wa kutoka hapa sokoni asiweze kupata riski yake pale chini.
Ni hatua ambayo imepelekea mwakilishi wodi wa Sokoni kule kaunti ya Kilifi kusisitiza kwamba atawasilisha mswada bungeni katika bunge la kaunti ya Kilifi ili kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata nafasi ya kufanya biashara katika eneo lile la Bofa kaunti ya Kilifi.
Na mimi napeleka mswada bungeni tuwe na fresh zoning ya hizi bahari zetu. Property zote ziko kwenye bahari. Kama ukiangalia hii hapa ya sokoni Bofa. Bofa is a white sandy beach, lakini biashara iko pale na ulimwengu mzima. Ile mtindo ambao uko along the white sandy beaches utapata ni hotels, it's commercial area. Lakini our zoning ambayo ilifanyika toka enzi za mkoloni inasema pale mahali ni residential. You have two options tukipitisha hiyo mswada. You either make your premises a commercial enterprise or sell and go somewhere ambao tutakuwa tumeweka ni baharini lakini residential. Sell, go buy there and build your residential home whereby you can come once in a year na hautasumbuana na mtu.
Hata hivyo, usimamizi wa serikali ya kaunti ya Kilifi kupitia kwa Wizara ya Uvuvi katika kaunti hiyo umesisitiza kwamba utafanya kila iwezalo ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata nafasi ya kufanya biashara katika eneo lile la Bofa.
Sheria zingine za vitengo vingine vya serikali zifuatwe kama vile NEMA, physical planning, lands, WARMA. Lakini hao pia nao walikuwa katika mkutano huu na tukakubaliana kwa kauli moja kuwa ni lazima tutakaa pamoja ili tuone tunaweza kutatua hili swala namna gani.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi, basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika kaunti. Kwako studio.
Nam, shukran sana Zomolo Wanje kutoka kaunti ya Kilifi.
Naam, na tukirudi baada ya muda usiokuwa mrefu, Ali Hussein Abdulgafar Hussein atakuwa anatueleza mengi kuhusiana na hafla ya vuguvugu la Inua Mama. Kama unavyoona katika kiwambo chako cha runinga, yuko tayari, tusikie wamepeleka yapi. Ni ukweli kwamba mirengo imeisha, ni kuzungumzia kuhusu BBI, tutapata yakini, manake ndio mtihani wa kwanza huu leo baada ya muda usiokuwa mrefu.